Guys, saseni, I hope mko poa. Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umeshare na umeturn on the notification bell. So this goes to us Team Strong wenye tuna save na Equity. Kuna wenye maybe mumesave na Equity, Equity imewapeleka mzuri, pesa zenu mulipata, but kuna wale pesa yao hupotelea sana kwa Equity. Unasikia mtu akisema niliweka pesa kwa Equity ikapotelea, niliweka pesa kwa Equity nikapata ikiwa less, niliweka kwa pesa kwa Equity sijui account imefreeze, sijui kumeenda nini, complaints mingi mingi. First of all, Equity ni bank mzuri kabisa. Equity ni place poa sana ya kusave, kukopa, kufanya maloan zako. Equity ni mzuri sana, but guys, Equity inakuanga mzuri kwa mwanabiashara sana sana. Equity inapelekanga wanabiashara vizuri. Mtu mwenye uta deposit pesa leo, kesho withdraw, kesho kutwa udeposit, next week ukope, uchukue loan, hivyo ndo Equity inapelekanga mzuri. Mtu mwenye ana deposit, ana withdraw, anachukua loan, yani ile account iko active throughout, ile account tu inatumika, inatoa, inaweka, inatoa, hiyo account ndo inawekanga pesa za mtu vizuri kwa Equity. But for us wenye tuko Saudi Arabia ama tuko Gulf, ambao tunatuma pesa huko inakaa huko, eti kazi yako ni kutuma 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 kutuma, Equity itakudisappoint. Yes, kuna wenye already wana save kwa Equity, but guys, Equity si trusted like 100% sure ukiwa Gulf that utapata pesa. So ni vizuri we eka tu kwa Equity, it's okay, but tafuta vile utasave pesa kwa njia ingine. Maybe unaweza weka M-Pesa, M-Shwari, lock saving, and I'm telling you guys, M-Shwari inakuanga the best. Sijaona M-Shwari, sijasikia M-Shwari imekula pesa ya mtu. You just put your money there ambapo unaweza jiangalianga balance anytime. Weka pesa yako kwa M-Shwari, weka kwa lock saving. We kama wewe ni mtu mwenye huwezi withdraw pesa anytime ama huwezi tumia pesa vile hufai kutumia, eka kwa M-Pesa yenyewe. Kuna mtu mwenye akikaa na pesa kwa M-Pesa kama mimi, hiyo pesa haiwezi tulia, naweza itumia within one day. Nikiona mtu hivi akakona kama hitaji kadogo, mtu akinipigia simu aniambie "Suzi nataka," nitamtumia. Manake niko na ile roho ya huruma, roho yangu ni ya huruma. So kama unajua uko na roho ya huruma huruma, usiweke pesa kwa M-Pesa, but unaweza weka kwa lock saving. Unaweza weka kwa lock saving, lock pesa yako huko miaka 2 utakuwa unaweka tu kuweka. But if uko Saudi and then una trust Equity, itakutenda. So far ni cases nyingi sana nyingi sana watu wamecomplain about Equity, na si ati juu Equity ni bank mbaya, hapana. Ni juu Equity sana sana ni bank inatumika na wanabiashara Kenya, wanabiashara wadogo wadogo. Unapata mama boga ameuza boga usiku, anaenda kudeposit, kesho kutwa anaenda ana withdraw, next week anakopa. So ile Equity wanataka akaunti yenye iko active kila wakati, inawekwa zinatolewa, inawekwa inatolewa, inaweka. But wewe mwenye unaweka pesa yako kabisa bila kutoa, ongopa Equity, manake itakutenda. Uwe uko Kenya, tafuta bank yenye uko 100% sure itakuwekea. And then guys, wenye mko Kenya, ukifungua bank waulize kama pesa yako inaweza kaa kwa ile bank kama miaka 3 bila kutolewa. Ask them before maybe ufungue any bank. Waulize hii pesa nikiweka hapa itakaa miaka 2 ama 3 bila kuwithdrawiwa ama nitapata any issues, ndo ujue kwanza. Lakini ukiweka Equity hivyo wakati kila wakati kila wakati kila wakati itakudisappoint, especially wenye wanatumanga pesa direct. And guys, hata kama unatumia bank gani, haikuangi advisable kutuma pesa direct. Ati unatuma Mwarabu, unaambia Mwarabu enda uniwekee pesa kwa bank account yangu. Yes, zitafika but hauko sure. So mimi na advice kama unatumia bank na si Equity, hizi bank zingine, tumia mtu pesa Kenya akudepositia, akutumie receipt, vitu kama hizo. But kwanza kuna wenye wanatumianga Equity na sahi watu wamecomplain wengi kuhusu Equity, lakini we unaambianga Waiguru wako enda tu niekee pesa kwa bank, enda uniekee. I know some of you hamjawahi check if account yako bado iko na pesa, hujawahi check vile account yako inaendelea. We kazi ni kuweka tu, hata hauna hiyo sijui Equity app hauna, ama line ya Equity yenyewe hauna. So if uko Saudi, usitrust sana sana Equity Bank. Trust bank ingine, trust M-Pesa, trust lock savings, but Equity for 2 years it will disappoint you. It will disappoint you kabisa. So Jaribuni kukuwa careful, pesa zenu zisipotee vile za watu zimepotea. Watu wengi wamepotezea pesa huko sana, wengi sana. Mimi as for me sijui niliekanga ngapi, but niliachananga na Equity. So mkuwe careful juu Equity inataka mtu mwenye anytime unaweza enda kwa customer care. Remember sisi wenye tuko Saudi, saa ukiambiwa uende kwa customer care utaenda wapi? Because as for me, mimi yangu ilileta issues na nikaambiwa enda kwa customer to the nearest customer care. Sasa ningeenda kwa customer care ngani na niko Saudi? That's why nimewaambia Equity inataka mtu ako Kenya, inataka mtu mwenye ako Kenya, hata in case of any issue hatachoka kuwapigia simu ama kuwa email, ataenda tu direct kwa customer care, ndio shida yake isolviwa. But wewe mwenye uko Saudi, find another way to save your money, but not Equity. Na sijasema Equity ni mbaya, but find another way to save your money, but si Equity. Juu Equity hapana. Sisi wenye tuko huku, wenye tuko Gulf, Equity haikuangi safe for us, and I think pia watu wa Equity wanafaa kutuambia ukweli, tuache kufungua bank accounts huko, si ndio? Juu haikuangi safe kwa sisi wenye tuko Gulf, wanatutendanga vibaya na unajua sisi hatunanga mtu wa kututetea. Unaenda pale pesa yako imepotea, sijui nini, maybe hata hauna hizo mareceipt, ushatupa, zishatupa, hakuna mareceipt. The moment you complain hakuna mtu anakusikiza, so it's better to be aware than kuingia kwa hiyo shida. So guys, jaribuni another way, but usitrust kwa wenye mumeweka kwa Equity. Ombeni pesa ziko safe, but tafuteni plan B. Ukiweka kidogo kwa Equity, weka ingine M-Shwari, weka ingine M-Pesa, hivyo M-Shwari, M-Pesa, M-Shwari, sijui Equity, kuwa unaweka pesa hivyo. Lakini ukitrustia pesa yako yote pale, utaweza rudi Kenya tena uanze kesi zingine za kufuatilia pesa yako kwenye ilienda. Thank you so much for watching, guys.